Vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, uhali gani huko uliko? Leo ni tarehe 24 March 2026, Jumanne fulani hivi tulivu nzuri kabisa. Siko peke yangu Olivia Moses hapa, niko na mchambuzi Charles Fabian.
Naam.
Mambo vipi?
Mimi niko poa Habari ya Jumanne ya hii leo?
kabisa. Jumanne ya leo imekaa imepoa poa. Kuna kagizagiza fulani nje, mara mwanga inakuja na kataa.
Bana.
Sawa, hapa tuna magazeti mbalimbali kwa siku ya leo. Tutakuchambulia baadhi tu ya yale ambayo tumekuandalia.
Naam.
Nianze sasa hapa na gazeti la Habari Leo. Tunaambiwa serikali yaonya kuficha mafuta, yaagiza EWURA ikague maghala, timu kufuatilia yaliyopo njiani. Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo hapo kwa kina kwenye gazeti la Habari Leo. TRA yaanza kufanyia kazi mapendekezo mfumo wa kodi. Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. Mizengo Pinda anasema wanandoa wawe wa kweli. Kwenye habari picha hapa yuko hapa. Aha. Ahoji sababu za wanaume wanaorudi nyumbani asubuhi.
Kuna nini?
Kuna nini? Kuweni wa kweli wanandoa jamani.
Kitu gani hicho kinafanyika?
Aha. Kurasa namba 7 utaipata hapo, ameiongea kwa ukubwa hapo.
Naam.
Tume ya uchunguzi yatarajiwa kuwezesha maridhiano. Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Marekani yataja vipaumbele ushirikiano na Zanzibar.
Ndio.
Mambo mazuri hayo. Mtoto ajinyonga kisa kukemewa aache kudokoa mahindi.
Oh. Fokea fokea bana, mbona unachukua hii mwishowe?
Yaani sasa hivi hadi watoto wadogo wanakuwa na depression au?
Kuna nini kinawapata watoto?
Kuna nini kinawapata? Hii habari sio nzuri.
Zamani tulikuwa tunaona mtu amejinyonga labda kisa mahusiano au mapenzi akiwa na umri mkubwa. Sasa kama mtoto mdogo inashtusha kidogo.
Inashtusha. Afu ajinyonge kisa kaambiwa aache kudokoa mahindi.
Na ni jambo ambalo anakosolewa kawaida.
Lakini inaweza ikabebwa hivyo, ila kuna familia ambazo wanaelekeza watoto kwa ukali. Kwa sisi tumeandikiwa hapa, kumbe kuna mengi nyuma ya pazia. Hivyo kwa kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina. Nimemaliza hivyo kwenye Habari Leo.
Sawa, nina gazeti la Nipashe siku ya leo ya Jumanne ya tarehe ya 10. Nina gazeti la Nipashe hii leo tarehe ya 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2026.
Sawa.
Gazeti hili lina taarifa isemayo ambayo imekolezwa wino mweusi ni ile isemayo mapya upatikanaji wa mafuta nchini. Imeandikwa hivyo, serikali yatangaza akiba iliyopo, yaunda timu kufuatilia meli zinazokuja. Irani yadhibiti njia kuu ya mafuta kuikomoa Marekani. Imedhibiti vipi? Habari picha inaonekana Ndejembi anahusika na masuala hayo ya nishati. Lakini taarifa nyingine ni ile isemayo CWT yawasilisha ombi la maslahi bora ajira zaidi za walimu. Ukurasa namba 3 utaipata taarifa hiyo. CWT pasi na shaka ni chama cha walimu Tanzania. Kimewasilisha ombi gani hilo na kwa nini? Gazeti hili la Nipashe limepasha kiundani zaidi ukilisoma hapo. Lakini taarifa nyingine ni ile sema nyendo za ujasiriamali zinavyogeuza kiini cha kifo, ukurasa namba 5. Kwa nini inageuza mambo yanaelekea kwenye vifo? Basi utaweza kupata hapo. UTATA wa vifo, fundi simu afia mkononi mwa mgambo,mzee afariki chooni stendi. Aha, ni utata wa vifo huo. Utata wa kwanza ni fundi simu amefia mkononi mwa mgambo, Mzee afariki chooni stendi.
Mgambo.
Ukurasa namba 3 na namba 4 gazeti hili la Nipashe limefunguka kiundani zaidi.
Sawa.
Tamatisha na taarifa hii ambayo imeandikwa kuwa wizi vifaa vya magari garage washika kasi. Nipashe imetuandikia hayo kwa siku hii leo.
Sawa, hapa nina Mwanahabari. Serikali yatangaza hatua kuhakikisha mafuta yanapatikana.
Ndio.
Lengo ni kuikinga nchi na athari za vita vya Iran. EWURA waagizaji wapewe maelekezo. Waziri Ndejembi aonya walanguzi.
Ndio.
Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. TPA kufungua fursa za uwekezaji sekta ya meli, kurasa namba 3 utaipata hivyo. Ulega aeleza mafanikio sekta ya ujenzi. Serikali yatoa trilioni 1.319 kuimarisha miundombinu. Kurasa namba 3 pia utaipata habari hiyo kwa kina.
Sawa.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuendeleza ushirikiano na TTCL. Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo hapo kwa kina zaidi. Tanzania na Australia zaendeleza kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na usalama. Kurasa namba 2 utaipata hivyo. Nimalizie tu kwenye hili gazeti la Mwanahabari hapa.
Baraza la wafanyakazi uchukuzi lapitisha trilioni 2.872 katika makadirio ya bajeti 2026-2027. Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina. Nimemaliza hivyo, karibu kwenye habari za michezo.
Naam, gazeti la Mwana Sport hii leo lina taarifa isemayo Steve Barker ajilipua, kuna jambo nyuma ya pazia. Kwenye habari picha anaonekana Mpanzu pamoja na kocha wake mkuu Steve Barker. Lakini sio hivyo tu, imeandikwa mbili, maana yake amekula kandarasi ya miaka 2 Mpanzu akiwa kama anaonekana kusaini kitu. Lakini sio hivyo tu, zimechorwa ratiba za mechi nne za mnyama Simba za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Vile vile usisahau FA ya CRDB Federation Cup nayo imechorwa hapo hiyo ratiba. Ratiba hizo zikoje? Tarehe ya 2 ya mwezi wa 4 watakuwa na mchezo dhidi ya Wagosi wa Ndima, Wagosi wa Kaya, Coastal Union. Lakini tarehe ya 5 mwezi wa 4 watakuwa na Azam FC, wana rambaramba na tajiri wa jiji. Lakini Aprili 9, maana yake tarehe 9 mwezi wa 4 watakuwa na Fountain Gate. Wakati ratiba ya mwisho kabisa ya CRDB ni dhidi ya timu ya Dodoma Jiji.
Sawa sawa.
Tarehe ya 12 imechorwa hivyo ratiba. Lakini taarifa nyingine ni ile semayo siku 9 ngumu.
Ndio.
Habari picha inaonekana Pedro Goncalves, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Lakini juu yake pia imechorwa naye ratiba ya mchezo unaofuata, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons ni tarehe ya 4 ya mwezi wa 4. Lakini habari nyingine ni ile semayo Juma Bovu. Kwenye habari picha wanaonekana makocha wawili. Wa kwanza ni kocha Pep Guardiola wa Manchester City, lakini mwingine ni kocha Mikel Arteta wa Arsenal the Gunners.
Ndio.
Mambo yako hivyo. Naam, naweka utuo hivyo kwenye gazeti hili la Mwana Sport, kile ambacho kimeandikwa hii leo. Habari ambazo zimelipamba gazeti hili kwa siku ya hii leo ni hizo hapo.
Sawa sawa. Na hayo ndio ilikuwa magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo kwa uchache tu tumekwambia hapo. Basi na wewe ukajipatia nakala yako ili uweze kusoma vizuri katika vile vifungu ambavyo sisi tumekuchambulia kwa uchache ili wewe uende ukavilime vizuri huko. Mimi neno langu la leo bwana, nataka tu kuongea na mmoja kama sio wawili.
Ndio. Naam.
Kwamba tunaishi maisha ambayo kesho yetu sisi ni fumbo kubwa sana. Tunapotoka nyumbani na kurudi nyumbani salama, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa sababu vifo ni vingi. Kuna mauaji, kuna vile vifo vya matakwa ya Mungu kwa kusudi lake. Kwa mambo ni mengi sana. Tunapofanya mambo yetu mengi, tumshukuru Mungu kwa ajili ya hii leo, alafu tuombe ulinzi sana kwa ajili ya kesho. Wanaotudhuru ni watu wetu wa karibu. Lakini pia tuombe tusiache, tukiwa tunaendelea kuishi, tusiache wale ambao wanatutegemea wakiwa kwenye hali mbaya. Kwa mfano kama hivi kaka Charles Fabian, unavyoendelea kupambana, si ndio?
Yeah.
Unamwomba Mungu akulinde juu ya uzao wako. Hata ukitoweka wewe leo, basi wawe na wasipate shida, waweze kujitegemea, unaelewa?
Wasipate shida.
Kesho yetu ni fumbo sana. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu atusaidie na tuiishi leo huku tukimwomba Mungu atutengenezee kesho iliyo njema.
Kabisa. Amina kabisa.
Kabisa. Yalikuwa tu ni hayo.
Ndio.
Sisi tunakutakia Jumanne iliyo njema. Charles Fabian hapa, mimi Olivia Moses, nyuma ya kamera pale tunaye director Majan. Tukutane siku ya kesho, eh?
Yep. Bye bye.
Jumatano ya tarehe 25. Bye bye.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.